Hivi ushakaa na rafiki yako alafu akawa anakwambia msanii fulani maarufu anamfahamu, alafu ukiangalia naye anajitahidi sana kutoka kwenye, labda msanii ni wa muziki, anajitahidi sana kutoka kwenye muziki, lakini unaona mbona hajatoboa kwenye muziki? Anafanya muziki, anamfahamu mmoja kati ya watu ambao ni nyota wa muziki labda katika eneo lake, lakini yeye hajatoka. Au anamfahamu msanii fulani wa kuigiza na yeye anajitahidi kupambana kwenye kuigiza, lakini hajatoka. Umeona? Au anakwambia anamfahamu mfanyabiashara fulani, lakini yeye hana ujuzi wote wa biashara, au anafanya biashara lakini unaona kabisa vitu vingi havifahamu kuhusu biashara, lakini mtu anayekwambia anamfahamu anafanya vizuri sana kwenye biashara. Kwa hiyo kuna hii kitu ambacho watu wamekuwa wakijivunia sana kwamba mimi namfahamu mtu fulani, namfahamu nyota fulani wa muziki, namfahamu nyota fulani wa mpira wa miguu, nimeishi naye mtaa fulani, mtaa mmoja, nimezaliwa naye kijiji kimoja, nimesoma naye shule moja. Umeona? Kunakuwa na watu wengi wanafahamu ambao ni maarufu, wamefanikiwa katika nyanja ambazo wanazifanyia kazi, na yeye anayekwambia hivyo unakuta naye yupo katika nyanja hiyo hiyo, labda kama ni mpira wa miguu au kwenye muziki au kwenye sanaa ya maigizo, lakini ukiangalia yeye mbona hajafanikiwa katika swala, na anamjua mtu ambaye amefanikiwa. Kwa nini mtu asipige simu tu akaenda akasaidiwa na yeye akafika mbali? Umeona? Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho nimekigundua kwamba katika maisha sasa hivi issue sio kwamba nani unamfahamu, issue ni kwamba nani anakufahamu. Kwa hiyo ili watu wakusaidie, ili watu wakupe support, mpaka wewe wanakufahamu, sio wewe unawafahamu. Ndio maana hata mtu akienda kwenye ofisi yoyote, labda ofisi ya serikali au ya sekta binafsi, kaingia pale akutana na mtu ambaye mtu wa huduma anamfahamu yeye, utakuta anampa nafasi, anampa kipaumbele, njoo njoo, pita huku bwana, njoo amsaidie bwana huyu, hata kama sio yeye mhusika, labda kitengo ni kingine, anamwambia msaidie bwana huyu jirani yangu, msaidie bwana huyu mtoto wa shangazi yangu, msaidie huyu bwana, nimesoma naye. Umeona kwamba yeye anakutali, anakutambua, anakutambulisha. Lakini kuna wengine wetu hapo, ukiingia kwenye ofisi fulani unamkuta, yule jamaa nimesoma naye yule, lakini umekaa kwenye mfoleni upo mtu wa 17 huko, umeona, naye hana hata muda na wewe, yani hakufahamu, hakukumbuki, umeona. Kwa hiyo inawezekana unalaumu watu kwamba hawakupi ushirikiano au wanajifanya wamekusahau katika vitengo vyao, lakini kumbe hawakukumbuki au hawakufahamu. Wewe ndio ulikuwa unasoma naye, ulikuwa unakaa naye mtaa mmoja, lakini hamjawahi hata kuongea, hamjawahi hata kusalimiana, mlikuwa mnapishana tu, mnaonana, ukawa unahisi tayari anakufahamu, au kwa sababu ulikuwa unamfahamu ukahisi inatosha. Hapana, hakikisha watu wanakufahamu, hakikisha watu wanafahamu unachokifanya au unachokiweza. Umeona? Kwa hiyo watu huwa hawakusaidii kwa sababu wewe unawafahamu, wanakusaidia kwa sababu wewe ndo wao ndo wanakufahamu wewe. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata wao kukutambulisha sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo hata kwenye sanaa, kwenye chochote kile, mtu hawezi akakupa nafasi kama hakujui. Lazima anakujua kwanza, au mtu fulani akutambulishe. Kwa hiyo haya maisha ya kukaa na kufuatilia vitu vya watu ni bora ukaacha. Badala yake ukawa unafanya jitihada kubwa kujitambulisha wewe kama wewe. Yaani badala unakuta kuna mtu kwenye Instagram ana following, yani amewafollow watu 1000, 2000. Watu wote hao wewe unataka kujua kwenye maisha yao kitu gani kinaendelea. Ndio maana umewafollow. Yaani unataka ujue vitu vya watu wengine wakati wao hawakujui. Umeona? Kwa hiyo sisemi ni vibaya, inawezekana ni vizuri, lakini ninachomaanisha kwamba lazima wewe uhakikishe unatumia nguvu kubwa kujitambulisha kwa watu wakujue ili waweze kukupa nafasi, kuliko wewe kutumia nguvu kubwa, muda, wakati mwingine hata fedha kujua watu wengine, kwa sababu kuwajua wao haitoshi na haitakusaidia. Kitakachokusaidia ni wao kukufahamu wewe. Kwa hiyo wanaweza kukutambulisha sehemu nyingine au wakakusaidia wao kama wana uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha leo ambacho nataka ukizingatie. Kama kweli unataka kupata support, unataka kupata ushirikiano, basi hakikisha watu wanakufahamu, sio unawafahamu. Kwa hiyo issue sio kufahamu mtu, issue ni kufahamika. Jitambulishe.